Kuna vitu ambavyo si halali na kuna vitu ambavyo ni halali. Kwa hiyo hatua ya kwanza, lazima ukatae vitu ambavyo si halali, ujitenge navyo. Kwa hiyo unakuja kwenye vitu ambavyo ni halali, lakini katika hivyo ambavyo ni halali kuna ambavyo havijengi na kuna ambavyo vinajenga. Ambavyo havijengi unaviondoa, unabaki na vinavyojenga. Na katika hivyo hivyo halali kuna ambavyo vinafaa na kuna ambavyo havifai. Vile ambavyo havifai unaviondoa, unabaki na vile ambavyo vinafaa. Na kuna ambavyo wakati wa kiangazi vinaweza kuwa vinafaa, lakini wakati wa masika vikawa havifai. Ni halali ndio, lakini katika kipindi fulani havifai na kuna kipindi fulani vinafaa. Unaweza kuwa uko ndani unaangalia TV. Kuna program za TV ambazo ni halali kabisa kwa wewe mtu mzima, lakini si halali kwa mtoto mdogo. Kwa wewe mtu mzima inajenga, lakini kwa mtoto mdogo haijengi. Kwa hiyo ndivyo maisha yalivyo. Biblia inasema kila jambo kwa wakati wake na kila kusudi chini ya mbingu. Kuna wakati wa kulia na wakati wa kucheka, kuna wakati wa kupanda, kuna wakati wa kuvuna. Kwa hiyo neno hili linafafanua kabisa. Kuna jambo fulani ni halali lakini lina wakati wake. Kuna jambo fulani linajenga lakini kuna wakati fulani haliwezi kujenga. Baba na mama mnaweza kuwa mnagombana, lakini mgombane chumbani, msigombane mbele ya watoto. Kuna wakati mnaweza kuwa mnakemeana kama watu wazima. Baba unamkemea mama, ni halali umkemee, lakini je, hapo mahali unapomkemea panajenga, panafaa? Ni halali mwelekezane, lakini je, mbele ya watoto inafaa? Ni halali lakini haijengi. Kwa hiyo kuna program zinaweza kuwa zinajenga mambo ya kifamilia kwenye TV, kwenye mitandao, lakini hazifai zikawa mbele ya watoto. Tunaweza kuwa na semina za wanandoa. Watu ambao sio wanandoa hawatakiwi kuingia kwenye semina kama hizo. Ni halali, lakini kwao hazijengi. Ambao hawajaoa hazijengi na wala hazifai, ingawaje ni halali. Kwa hiyo zinakuwa zinafaa kwenye kundi fulani la watu. Kuna program za vikatuni zinawafaa watoto, zinawajenga, lakini kwako wewe mtu mzima unaona vya kitoto hivi. Ni halali, lakini zinawafaa watoto, ni za kwao vikatuni vyao. Na kwa hiyo lazima uwe na wakati wa kuwawekea hivyo vikatuni. Na hata vikatuni hivyo, kuna vikatuni ambavyo haviwafai watoto wako. Kuna vikatuni vinajenga mambo ya kiroho, hivyo vinawafaa, ni halali kuangalia, lakini haviwajengi wala havifai. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana neno la Mungu linatuhabarisha hapa, vitu vyote ni halali, bali si vitu vyote vifaavyo. Vitu vyote ni halali, bali si vitu vyote vijengavyo. Hapa anazungumzia vile ambavyo ni halali tu, ameshaondoa ambavyo si halali. Kwa sababu kuna vitu vinafaa kwa muda fulani, kuna vitu ambavyo vinafaa kwa rika fulani na rika lingine havifai. Lazima kuweka mipaka, na mipaka hii inaenda kulingana na umri, inakwenda kulingana na nyakati, inakwenda kulingana na mahali. Namna ya kushinda vurugu hizi za mitandao ni kumtanguliza Mungu. Kumtanguliza Mungu. Ukitanguliza vitu vichafu vitakuchafua akili na ufahamu wako. Kwa hiyo utakosa connection na Mungu. Unahitaji kumtanguliza Mungu katika kila jambo unalofanya. Mtangulize Mungu. Unapotumia simu yako, TV yako, laptop yako, radio yako, mtangulize Mungu. Tafuta stesheni za kiroho, tafuta channel za kiroho. Mtangulize Mungu katika TV yako, mtangulize Mungu katika simu yako, mtangulize Mungu katika redio yako, mtangulize Mungu ili chombo hicho ulicho nacho kisaidie kujenga maisha yako. Shiriki maudhui ya kuinua na kujenga.